Kama ambavyo tumeshapata taarifa baada ya matokeo ya kidato cha sita yaliyotolewa siku chache zilizopita baada ya mtihani uliofanyika mwezi Mei 2021, shule ya Dareda Sekondari ambayo iko halmashauri ya wilaya ya Babati, imekuwa shule ya tatu kitaifa. Sasa leo mimi mkuu wa wilaya nilibidi nifanye ziara hapa pamoja na kamati ya usalama na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi ndio tunatekeleza ilani ya chama hicho. Kwa hiyo tulikuja hapa kwanza kwa ajili ya kuwapongeza walimu na jumuiya nzima ya shule ya sekondari Dareda kwenye kile kilichotokea. Kama utakumbuka mwaka jana, mwaka 2020, kwenye mtihani wa kidato cha sita hii shule ilikuwa ni shule ya 10. Sasa hivi imekuwa shule ya tatu. Na kwenye mikakati yetu mwaka jana tulikubaliana kwamba tuingie kwenye tatu bora na tumeingia. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kufurahi na kuja kuwashika mkono walimu na jamii ya watu wa Dareda kwamba mipango tuliyokubaliana mwaka jana imetekelezwa kama ilivyopangwa. Sasa unajua utekelezaji wa shughuli hizi za taaluma hautofautiani na kufanya biashara, ni uwekezaji. Ukitaka matokeo mazuri baadaye ni lazima uwekeze. Na kuwekeza ni kwenye mambo yote. Unawekeza kwanza kwenye rasilimali watu kwa maana ya walimu, unawekeza kwenye miundombinu ya kufundishia, lakini unawekeza kwenye mifumo sasa kwa maana ya usimamizi wa nidhamu za wanafunzi na usimamiaji wa ratiba za wanafunzi na utoaji wa taaluma wenyewe. Kwa hiyo tunaposherehekea matokeo haya mazuri ya kuwa washindi watatu kitaifa, pia ni kuja kuhakikisha spidi ile ile, uwekezaji ule ule tuliofanya mwaka jana tunauongezea nguvu ili mwaka kesho kwenye mitihani ya kidato cha sita cha mwaka 2022 matokeo yanakuwa mazuri zaidi ya hapa tulipokuwa. Kwa kwanza kilichonileta ni hicho. Lakini cha pili, mwaka jana tulikuja hapa kwa ajili ya kupongeza baada ya shule kuingia kwenye 10 bora. Kulikuwa kuna mambo tulikubaliana. Ilikuwa ni wakati wa kuhakikisha je, tuliokubaliana yanatekelezwa na yako katika kiwango tulichokubaliana. Pia ni sehemu ya shughuli zilizonileta leo. Lakini kingine unafahamu kwamba kuna wimbi la ugonjwa wa uviko 19 kwa maana ya corona ambalo kwenye nchi yetu tumeshaambiwa na serikali na wataalamu wa afya kwamba lipo. Kwa hiyo na shule ni sehemu inayokusanyisha watu. Kwa hiyo ni lazima nije kwa ajili ya kukaa na walimu na jamii ya shule kuhakikisha tunaelezana juu ya uwepo wa hili janga. Wanafunzi ni idadi ya watu wengi, namna gani ya wanafunzi wanapokaa madarasani, wanapokwenda kutembea, kula chakula na maeneo mengine, ili kuhakikisha maambukizi hayafiki shuleni, watu wanaendelea kujikinga, ili hii mipango yetu mizuri ya taaluma tulionayo inafikia malengo. Tukiruhusu corona ikaingia hapa, mipango yote hii mizuri itavurugika, kwa sababu hata hiyo shule yenyewe tunayosoma tutashindwa kuisoma kwa kiwango tulichokubaliana. Lakini la mwisho ni miradi ya maendeleo. Kuna miradi ya mabweni hapa, kuna miradi ya jengo la utawala ambayo serikali ilileta fedha. Ilikuwa ni wakati mwafaka pia wa kukubaliana juu ya namna tutakavyomaliza hiyo miradi, kuhakikisha miradi inaisha kama eneo pia la uwekezaji wa miundombinu katika uwezeshaji wa shughuli za elimu. Kimsingi yaliyonileta hapa ni hayo.
Naitwa Mwalimu Lazaro Nairoa, ni mwalimu wa taaluma Dareda Sekondari. Kipekee nimshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingefika hapa tulipo. Kipekee pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amezidi kuwa pamoja nasi, elimu bure, lakini tunafurahia matunda ya elimu bure pia. Vile vile tunajisifia shule yetu ya kata kufanya vizuri kati ya shule zote zilizoko Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwa matokeo ya kidato cha sita sisi ndio kama namba moja. Kisimiri ana watoto 72, Kembe Boys ana watoto 30. Kwa hiyo kiujumla sisi ndio namba moja. Tunachofanya kikubwa ni ushirikiano tu tunaopewa na mkuu wa shule pamoja na wazazi wa wanafunzi. Hakuna kikubwa tunachokifanya zaidi ya hicho.
Ninaitwa George Bernard Fanuel, ni mwanafunzi wa kidato cha sita hapa Dareda Sekondari, combination ya HGL. Kiukweli kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo mazuri ambayo ameweza kutupatia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na jitihada za walimu pia ambazo wameweza kuzifanya mpaka tumeweza kuyafikia mafanikio ambayo tumeweza kuyafikia siku ya leo. Kuhusiana na mbinu ama njia ambazo huwa tunatumia katika Kufikia mafanikio ya kitaaluma kama ambayo tumeyapata siku ya leo, kwamba jitihada ambazo zinafanywa katika shule yetu. Jitihada nyingi zinafanywa sana katika shule yetu, tukianzia na jitihada za walimu. Walimu wamekuwa mstari wa mbele sana katika kutusaidia sisi wanafunzi kuhakikisha kwamba tunaweza kuyafanikia mafanikio ya kitaaluma. Kwa mfano, walimu huwa wanamaliza syllabus za kufundishia kwa muda unaotakiwa. Pia mbali na kumaliza syllabus, pia walimu wamekuwa wanatupa mazoezi hapa na pale ambayo yanatujengea uwezo na umaarufu zaidi katika kujibu maswali yetu katika mitihani. Pia mbali na kufundisha, walimu wetu wamekuwa ni watu ambao wanatu encourage mara kwa mara, wanatutia moyo, wanatutia ushauri pale ambapo kwamba tunaona kwamba mambo hayaendi, lakini wao ndo wanakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanatushauri.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania.